Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe, kumbe Mama Diamond hakutosheka kucomment kule kwenye page ya Diamond.
Hawa watu hawa, Wema Sepetu inawezekana kaja kurudiana na Diamond. Nahisi hivyo, huenda sasa hivi huenda akaja kuwa na Diamond tena, wakaanza mahusiano tena. Tutaona mengi ndani ya mwaka huu kabla hujaisha.
Kwa nini umesema hivyo?
Ya, nimeanza kuona dalili kwa sababu kuna video ambazo pia imeweza kuonekana Wema Sepetu jana usiku akiwa na Jones, akiwa na Lukamba. Nikaanza tutaletea by the way, alafu ukiangalia tena issue ya jana hii unaweza kuona mbona kama vile ukaribu umerudi kwa spidi sana. Mbona Lukamba tena na Romy Jons na Wema Sepetu mbona hivi karibuni hatukuwaona, lakini sasa hivi tunaweza kuona tena karibu. Alafu tena kina Mama Dangote hivyo kina Esma, unaona ya kuna video nyingi sana nyingi sana pote na watu washa confirm kwamba kumbe mnatuzuka, kumbe mnatoa tamko, kumbe mmesharudiana, unajua zile.
Wewe, kumbe jana ilionekana pamoja.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Nimeona Mama Dangote anaandika mara mbili mbili.
Kwa kumbe together wake mkawa kura.
Ya vitu vipo vingi sana vya kutosha, vipo vingi sana, mizigo ni mingi ya kutosha. Kwa hiyo manake kwa hiyo inabidi sometime kama kuna bando unaona kama bando linaelekea kukata, jitahidi tu hata ukope, punguza kwenye kilo moja ya unga, weka nunua nusu, maisha yanaendelea.
Weko dago tu mapema.
Hata kesho tupate tuanza burudani, kwa sababu kucheka na kupata taarifa tofauti tofauti unaongeza siku za kuishi.
Okay.
Kwa hiyo kuliko ila kula ni muhimu, japokuwa ndio hivyo ni kupunguza tu rate ya vyote vinasaidia katika maisha.
Kuliko kula. Kwa kula na kucheka. Nasema ukiwa na njaa huwezi kucheka bwana.
Huwezi kucheka of course.
Kwa hiyo mwana together, achana maneno ya Kelly, chukua yangu captain, hakikisha umekula kwanza.
Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo ukiona Mama Dangote anapost mara mbili mbili na comments, kwa sababu amecomment kwa Diamond, akaenda pia akaja kupost tena kwake, anamwongea tena Wema Sepetu. Halafu unaanza kuona huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya watu hawa.
Alafu sasa cha ajabu zaidi, Wema ajibu.
Wema kavunga.
Yaani hapo, yani hiyo unajua pia hiyo ni kitu cha kunali, cha kujiuliza kwamba kwa nini asijibu? Unajua kama ingekuwa labda ni kukumbuka tu, angekuja na kuanza tu kucheka, yaani inaonyesha kwamba wako mbalimbali.
Yeah. Kabisa.
Lakini asivyo amenyamaza.
Amekausha kabisa, amekaa vile hajui kinachoendelea. Yaani hajui chochote, yaani wanamtagi lakini kavunga tu kwa sababu ni watu wengi sana. Nimepita hata nimeenda kule kwenye page yake Instagram kule kwa Wema Sepetu, ka post yake ya mwisho kama imposti ile mdada Alia wa Wasafi wa masuala ya vipindi vya kipindi chake kile. Lakini comments nyingi wanasema kwamba jamani Diamond kakwambia hivi, jamani Wema Sepetu, yani wanataka hata aongee, toa tamko basi, unajua zile. Kwa hiyo wanatamani Wema Sepetu aongee chochote kuhusiana.
Lakini hajajibu hata mtu mmoja.
Yupo kimya, yupo kimya kwa sababu anajua kwamba mchongo ndiye ameshamaliza, yupo kimya akatulia tu pale. Mchezo ushaisha.
Eti mchango anashamaliza.
Ashamaliza.
Bwana Mama Diamond bwana, au Mama Dangote amekuja kwenye akaunti yake Instagram na kuposti video ya Diamond na kuja na kusema kwamba madam kama madam lakini sepewize. Madam kama madam lakini sepewize, aka Sepenga Wema Sepetu. Anasema sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Simba.
Diamond Platnumz kwamba na yeye akaja akamuita kabisa, Wema njoo uone huku, sio maneno yangu niliongea mimi, lakini ni Simba.
Alafu akaweka huu muziki huu.
Kukuacha kabisa siwezi.
Hayo ndo maneno, hayo ni maneno ya Simba.
Manake hawezi.
Maana yake kuna nini hapa?
Yaani kukuacha siwezi, yani ashagashindwa ku move on kijana wa watu, ndio maana naanzaje kukuacha wewe? Naanzaje?
Alafu mama anasema kwamba si maneno yangu, maneno ya Simba.
Ni maneno ya Simba. Anaanzaje kukuacha Wema Sepetu, mrembo kama wewe, mwanamke mwenye smart.
Inawezekana Wema alikuwa kwenye familia eti?
Na hiyo familia kikao kimeshakaa.
Inawezekana Wema akawa tayari yuko kwenye familia.
Wewe Diamond, sasa mpaka lini uhuni uhuni? Kwa nini usitulie tu na mwanamke hata uchukue hata huyu utulie naye? Wewe nani unayempenda katika wanawake wako? Kwa Wema Sepetu unajua kana mchukue hata huyo huyo, kwani shilingi ngapi?
Umeshapata watoto.
Sasa hivi sasa ushapata mtoto, cha msingi labda ni kumhangaikia na huyu mwanamke naye mpate naye mtoto hata mmoja. Hivyo yani kwa sababu mshakula mpaka vyombo vya damu, mlinyonya sasa alikunywa damu hata lita moja. Hapo inabidi sometimes jitahidi basi umrudishe. Rudi kwenye system yako kama zamani. Kwa hiyo Mama Dangote anasema kwamba naanzaje kumwacha Simba na naanzaje kumwacha Wema Sepetu? Alafu Mama Dangote anasema kwamba si maneno yangu ila ni ya kijana wangu. Anasema hawezi kukuacha Wema Sepetu, anaanzaje?
Zari kweli ana ahadi mbaya mwanangu.
Watajuaje?
Unamfikiria Zari Kosa na kosa na kosa jibu.
Zari anaweza kahama hata nchi, akahama hata South Africa, akaenda hata Denmark huko, akaenda kutulia kabisa huko. Msimuone kabisa, na akabadili line zote. Kwa namna gani hapa wanaanza kuni watoto wadogo.
Alafu toka jana yuko kimya.
Kuna zipo taifa zake za, lakini kuhusiana na hii swala la kuongelea mambo hataki kwa sababu sasa najua yeye ashapiga step nyingine.
Hajataka kuongelea kabisa. Hamisa Mobetto vipi hali yake?
Yuko fresh tu yule, yule hana noma yule.
Tanasha Donna Oketch.
Wale hawana noma wale wote wako fresh wale. Sio wale wenyewe kwa mfano kama Hamisa, yeye anajulikana tu hanaga nafasi kivile kwenye ile familia. Unaona Hamisa Mobetto, yani yeye mwenyewe anajijua sina nafasi kihivyo.
Ndio maana hata amesha move on.
Yaani yeye hanaga zile hawezi akakaa tena akaanza kufikiria mara mbili mbili, si inaendaje na kuaje, hadi hizo mambo.
Sana.
Tanasha pia ni mwanamke ambaye anaonyesha kushaga move on na hana tena shobo na Simba. Watu ambao wanamcheka sana, ambao wanamuangalia hata Mange Kimambi anamcheka ni Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari leo anaonekana mara kuna Diamond anapiga picha za mahaba zile kipindi kile kwa South Africa, watu mara ni nini, mara kuna reality show yanakuja, mara yani mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kati ya Zari pamoja na Mondi. Kwa hiyo ndio maana Zari alikuwa anamchukulia, wanamuona, wanamuonea huruma, sema pole, yani kuonea imani. Yani jamani Zari unapitia hali ngumu. Lakini ndio hivyo, mimi naamini ya mambo yatakaa sawa na Mondi atarudi kule kwa mama mwenye nyota Zari the Boss Lady.
Na huyu mwingine anasema kwamba mnatafuta nyimbo iende tu kwa kutumia majina ya watu, pumbavu kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani kutumia majina ya watu? Na wewe mwambie unayempenda msanii atumie hayo majina tu. Huyu mwingine sasa kwamba Wema, sijaona Miss Tanzania feki kama huyu, alishia kuvujisha tu picha za ajabu wakinyonyana dash hadharani. Anasema huyu mwingine anasema kwamba waulimia nini? Sijui maana yake nini, au ndo waumia nini?
Waumia nini?
Kwamba kuvujisha hizo picha. Kwa sababu kwamba nyie tena bwana leo mmeamua kumtumia Wema kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba mmeona Wema anaanza kupata tena wowowo, mnajirudisha sio?
Sasa kwani Diamond aliachana naye baada ya kupungua? Si aliachana naye bado akiwa hata hajapungua, hata unene wake hajaenda kujifanyia hata maniaje niaje. Alimwacha.
Sasa kwamba mie upuuzi huu kama Wema ningepuuzia tu. Anasema mnaona safi, lakini kwa wanaojielewa huu ni ujinga. Wanaojielewa na kujisimamia kama Hamisa, Hamisa wetu juu zaidi. Sitaki reply ya mtu, lakini huu ni upuuzi tu. Kwamba kwa mtu kama Hamisa hawezi akaenda kumfuata kwa upuuzi kama huo.
Kwamba kumwambia mambo maneno ya hivyo, kumlisha, kumpaka uji kwenye mdomo ni upuuzi. Hatari sana.
Mwingine sasa kwamba madamu mtu mbadi, kwa saa kwamba kabisa, yani kwa nini apinge mama? Anasema Wema ni wetu sote,